Hello, hello, ndugu watazamaji, karibuni sana katika channel ya Namsi Life. Leo katika channel ya Namsi Life tunaenda kuangalia maua yanayostahili kukaa ndani au yanayopendeza kukaa ndani. Kama mnavyoona mbele yenu hapa, nina maua mbalimbali ya kuweza kuyaweka ndani, na maua haya ni maua ambayo yanasaidia kuleta hewa safi ndani. Nikianza na maua yanayoitwa ulimi wa mama mkwe. Hapa nina ulimi wa mama mkwe design tofauti tofauti. Nina huu ulimi wa mama mkwe ambao unauona katikati unakuwa una kijani, lakini pembeni umezungukwa na rangi nzuri ya njano. Hii ni aina ya ulimi wa mama mkwe, pia inapendeza kukaa ndani. Ni ua moja zuri ambalo likikaa ndani linaleta hewa safi ndani. Katika ulimi wa mama mkwe pia tuna ulimi wa mama mkwe mwingine kama mnavyouona. Huwa hapa wenyewe una kijani tupu. Nao unastahili na unapendeza sana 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 kukaa ndani. Hizi ndimi za mama mkwe ni nyingi, au snake plant. Yaani zipo design nyingi nyingi mbalimbali. Kama mnavyoona tena kuna mwingine huu ambao wenyewe unakuwa kama ni kijani iliyopauka. Na yenyewe ni nzuri kwa kuweka ndani. Inasaidia kuleta hewa safi ndani na ni mzuri pia kwa kutazama. Na hata ukikaa ndani hapa ulikuwa umekaa juani, ndio maana una rangi hiyo. Ukikaa ndani unakuwa na rangi ya kupauka, inapendeza zaidi kuliko kama ulivyokaa juani. Na kuna huu pia ni ulimi wa mama mkwe mzuri sana. Wenyewe asili yake ni mfupi, sio mrefu kama hii mingine. Wenyewe asili yake ni mfupi na wenyewe ni mzuri. Unaweza ukapanda kwenye container kama hili au container kidogo, ukawa unaweka sebleni, chumbani. Hizi ndimi za mama mkwe zote zinapendeza pia kukaa chumbani. Hata chumbani kwako, chumbani kwa watoto unaweka. Na kuna pia design nyingine ambayo ni ya ulimi wa mama mkwe kama huu mnavyouona hapa. Na wenyewe ni mzuri, unapendeza pia ndani. Unaweza ukaweka ndani kwenye container kama ilivyokaa hapa, ukakaa sebleni, ukakaa dining, unapendeza. Na nina aina nyingine pia ya ulimi wa mama mkwe unaostahili kukaa ndani kama huu mnavyouona. Una kijani iliyoiva hapa katikati na kijani na cream pembeni kama mnavyouona. Unavutia, unapendeza. Na pia mbali ya ulimi wa mama mkwe nina ua pesa. Ua pesa pia ni ua mojawapo ambalo linastahili kukaa ndani. Ni ua ambalo linavutia sana likikaa ndani. Kwanza linaleta ule ukijani, linakuwa na kijani kama mnavyoliona ili ua pesa nilionalo hapa. Lina kijani na njano kwa pembeni au zimerukia rukia kwenye hii kijani. Na kuna pia ua pesa nyingine ambayo ni hii. Hapa kuna design mbili ya ua pesa. Kuna hili na kuna hili. Yote yanapendeza. Ukiwa kwenye vesi yako nzuri kama hii, ndugu mtazamaji, inapendeza sana ukiweka ndani. Linavutia, linakuwa ni ua natural lenye uhai na linapendeza na linavutia. Na nyumba yako inakuwa katika hali safi ya oxygen. Nikirudi pia katika upande huu kuna ua lingine pia hili, succulents. Hii inaitwa succulents, inapendeza pia kukaa ndani kama mnavyoiona. Ukiangalia kwa ukaribu, ukiugusa, utasema ni plastiki. Kumbe ni ua natural kabisa, utasema ni artificial, lakini ni natural. Ndugu mtazamaji, pia linapendeza sana kukaa ndani. Hii succulents pia unaweza ukaipanda kwenye container kidogo, ukaiweka chooni, ukaiweka bafuni, ukaiweka dining, ukaiweka sebleni, inapendeza, inavutia. Mbali na succulents pia kuna aglonema. Kama mnavyoona hapa, nina aglonema nyingi nyingi tofauti tofauti. Kama unavyoiona hii aglonema inavyovutia na kupendeza. Hii aglonema ukiiweka ndani inakaa vizuri na inavutia, inapendeza. Inakuwa na rangi ya kijani kilichoiva na inakuwa kama vile unavyoiona Mwenyezi Mungu alivyoipa rangi. Ni nzuri, inapendeza ukiiweka ndani. Unaweza ukaiweka kwenye kona sebleni, kwenye kona chumbani au kwenye kona koridoni, inapendeza. Sambamba pia na aglonema nyingine hii, na yenyewe inapendeza sana ukiiweka ndani. Ni ua mojawapo linalokaa ndani, na likiwa ndani, kwa sababu linakuwa ni sehemu yenye kivuli sana, kivuli kingi, linakuwa la kijani sana na linapendeza sana, na ukiligusa hivi utasema ni plastiki, kumbe ni ua natural. Ni maua pia ambayo hayasumbui katika ukuaji. Kwa wale wanao beginners, wanaoanza kupanda maua, ningewashauri sana kwa maua ya kuanzia, aglonema ni maua ambayo hayasumbui.
Sambamba na hizi Jesus plant au snake plant au Jesus plant au maua pesa. Ni maua kwa wale beginners wanaotaka kuanza kuwa na maua. Haya maua yangependeza sana na yangewafaa. Kama mnavyoona pia na aglonema nyingine kama hii. Unaona ndugu mtazamaji ilivyo nzuri, yavutia. Utafikiri ni plastiki, kumbe ni ua kabisa la asili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tumenyimwa nini? Mungu katupa kila kitu. Pia linafaa kukaa ndani, linapendeza sana. Na nina aglonema zingine pia mbalimbali nyingi nyingi. Kama hivi unavyoona, hii nayo ni aglonema design nyingine. Ndugu mtazamaji, umeona inavyopendeza, inakaa vizuri, ina rangi zake nzuri, ina kijani, ina ufito wa njano katikati. Na yenyewe ni ua moja zuri ambalo likikaa ndani linavutia na linapendeza. Ni nzuri zaidi pia maua kama haya ya artificial, ya natural, ukayaweka kwenye kona. Kama ni sebuleni, uliweke kwenye kona ya sebule, pembezoni mwa sebule. Kama ni dining pia kwenye kona. Sambamba na hii. Pia mbali na hizi aglonema nina philodendron. Hizi philo pia, philo hii inapendeza pia ikikaa ndani. Ni ua pia la kukaa ndani. Ni ua ambalo ukiliweka ndani linakuwa na rangi yake asili, linakuwa na rangi yake ya kijani inayovutia na linapendeza. Na ua likikaa ndani linakuwa kubwa, una uwezo wa kulifungia mti kama limekuwa kubwa katikati na likatambaa kwenye ule mti na likaleta mtazamo mzuri sana. Likapendeza, likapendeza sana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo maua haya yapo, tuyafurahie maua tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, tuyatunze, tuyatumie kwa kupambia ndani kwetu, majumbani kwetu, na pia yanasaidia kuleta hewa safi katika majumba yetu. La, ndugu mtazamaji, si kila ua linatakiwa kukaa ndani. Kuna baadhi ya maua kama nilivyoonyesha, na haya sio yote tu yale yanayotakiwa kukaa ndani. Kuna baadhi pia mengine sijaweka hapa, lakini yapo yanayotakiwa kukaa ndani. Sio kila ua linatakiwa kukaa ndani. Haya ni baadhi ya maua yanayotakiwa kukaa ndani.